Poa kama hujashinda.
Hapana, niko fresh brother.
Ehe. Baba ule Feitoto vipi?
Feisal Salum Zanzibar Finest. Lazima umpe heshima yake kwanza. Ni mtu ambaye tunamtizama kwa miaka 5 mbele. Tunatarajia kumwangalia kwenye ligi kubwa the Bundesliga au English Premier League pale, tunatarajia kumuona huko mbele inshallah.
Ndio.
Kwa uwezo wake aliokuwa nao, no doubt.
Umeona nini kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ruvu Shooting?
Okay, tactical Mwalimu Mkwasa anastahili pongezi. Katupa maswali mengi sana, kwa hiyo Mwalimu Nabi itaangalia wapi kwamba kuna mapungufu na wapi ambapo kuna bora, basi aboreshe zaidi, tuwe bora zaidi kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo tutakuwa leo tumepata mechi nzuri sana kwetu. Sababu tumekaa wiki mbili hatujacheza mchezo wote ambao wa kimashindano. Kwa hiyo leo tumeshinda inshallah, muhimu pointi 3. Hayo mengine ni tumwachie Bwana Zomboko.
Bwana Zoboko, semaji Ali Kamwe mechi yake ya kwanza ushindi, mambo yanakuwa safi kabisa.
Yeah, of course brother, nafikiri anaweza kusemea pia kupitia point 3 kwa Ruvu Shooting. Unajua mpira wetu umebadilika sana. Usitegemee kama ile zamani Ruvu anakutana na Yanga, Ruvu anachukua goli 8, Ruvu anapiga goli 7. Mpira sasa umebadilika Sheikh. Watu wamewekeza, ukienda kila timu wamewekeza sasa hivi. Kama sisi Yanga tulivyowekeza, kwa hiyo na timu zingine pia zimewekeza. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga na mashabiki wengine pia wa soka, tusije uwanjani na matokeo kutupanga sisi kichwani kwetu, hapana. Kila timu inataka ushindi. Kwa hiyo sisi Yanga Africans leo tumepata point 3 na magoli 2. Biiznillah, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Nikushukuru ndugu yangu.
Naam, pamoja sana.
Nipo na mke na mume. Mke amenuna kweli kweli, hujafurahi.
Jamani, kwa nini nune?
Hujapenda. Pole.
Rohoni hiyo, yaani hiyo rohoni. Unaomba dua mbaya tu, unaminya tu.
Baba kwema.
Unaambiwa ukikutana na timu bora hata ufanyaje, lazima utafungwa. Ndio kilichotokea leo hapa.
Baba kwema.
Kwema.
Mbona leo kaa nyumbani babaya?
Nyumbani pazuri. Jana sunaona hapa kwake pamenoga na mimi kwangu leo pamenoga.
Mazuri. Jana ilikuwaje?
Hakuna mzungu wa nne.
Leo safi tu.
Furaha tu, unajua nini? Yaani huwezi kuzuia quality ya mtu.
Kwamba hakuna mzungu wa nne.
Hakuna mzungu wa nne leo, tunacheka ndio maana tumepika mapema.
Mzungu wa ngapi leo?
Hakuna mzungu wa nne leo. Kwa hiyo ana fly na mimi nina fly.
Jana ilikuwa safi tu.
Jana ilikuwa safi kwake na mimi leo kwangu safi. Tumeungana mapacha wawili basi tunafurahia.
Niambie mna enjoy nini na Yanga yenu sasa hivi?
Yanga yetu kusema kweli ukondi. Hii Yanga kwa sababu kuanzia vijana, kuanzia engineer mpaka kina Priva mpaka kuja kwa Ali Kamwe, yani ni kweli tunaonesha kwamba tumemchagua mtu sahihi, sehemu sahihi. Yanga hii imejipanga, hakuna magumashi. Wakisema tunaleta kocha wa viungo, kweli kocha wa viungo. Tunaleta kocha aina fulani, kweli. Yanga kila idara ime clear kabisa, ipo safi kabisa. Hii Yanga huwezi kuogopa kwamba Mwenye Zaila anakuja kuwa kocha pale, yani kama vile kocha msaidizi tu, yani kocha tu, lakini Mwenye Zaila ni kocha ambaye ametoka kule Kongo, alikuwa ni kocha wa timu ya Kongo. Ukija kama sisi tuna kocha kutoka Ufaransa ambaye ndio kocha msaidizi. Kwa hiyo Yanga imeshiba kuanzia benchi, yani vijana wako wengi. Nachoshukuru kwamba Yanga anatoa ajira kwa vijana. Tukianza kugusa nyasi, Yanga ishazoeleka kwamba Yanga ndio tangu tarehe 25 mwezi wa 4 2019 mara mwisho kuguswa nyavu zetu na Dube, hatujafungwa tena mpaka sasa hivi.
Kwamba unakumbuka hii ipo kwenye rekodi zako hii. Hebu rudia tena.
Nakumbuka tangu tarehe 25 mwezi wa 4 2019 mpira uliomgonga Ninja kwenye mgongo, Dube akapata nafasi baada ya Ninja kumkaba sana Dube, ile moja aliyoipata Dube ndio ile ile Shikalo akaruka wapi.
Ndio.
Ndio mara ya mwisho mimi kuiona Yanga ikifungwa katika ikipoteza mchezo mpaka leo.
Ndio, ikipoteza mchezo
Kwa hiyo mimi kipindi kile nilikuwa na kilo 65 mpaka sasa hivi nina kilo 90. Kwa hiyo unanenepa. Hii Yanga itanipasua.
unaongezeka. Yanga itakupasua.
Unajua Yanga tamu kuliko sukari. Kwa hiyo
Nikajua kuliko. Nikajua kuliko wewe. Kumbe si.
huu ni mtamu zaidi. Unajua kwamba ninachowashukuru mimi Simba, ninachowashukuru Simba wamenipa mke.
Umecheka
Kwa hiyo mimi upande wao huwa nawashukuru kwa hilo tu.
Unawapenda.
Nawapenda, wamenipa mke bora. Na hawa washukuru Simba, wamshukuru Yanga, wamewapa mume bora.
Kwamba Simba mnamshukuru Yanga? Si mnamshukuru?
Haipo. Huyu kanioa mimi kama mimi, hajaoa Simba wote.
Okay. Ndio umerekebisha jambo hapa.
Nimerekebisha jambo.
Kwa hiyo mimi namsifia kwamba kama alivyosema ndugu yangu, kwanza tunamsifia kocha Mkwasa, ni kocha kwelikweli. Unajua Mkwasa huwezi kumfananisha na kocha yoyote hapa Tanzania, ni kocha kwelikweli.
Kwa hiyo amepata alichostahili. Umeona? Na Yanga ni kwa sababu Yanga ni kubwa sana. Mpaka kufungwa goli 2-1 na msifia Mkwasa. Alafu sisi tarehe 8 tuna kitu. Mimi nachoambia mashabiki wa Yanga tuje kushangilia tarehe 8 kwa sababu wale wenzetu wanatushinda kwa mchezaji wa 12 huko kwao. Na sasa sisi tuanze kuwawini hapa. Tukaenda kwao sisi tunaenda kumalizia.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Kwa nini jamani?
Asante.
Asante sana.
Ndugu yangu, nini?
Fresh. Hii inahamasisha mashabiki kuja uwanjani kwa wingi siku ya Jumamosi.
Hii ni nini hii? Ehe.
Tuna jambo letu pale kwa Mkapa.
Umeandikaje hapa? Wananchi.
Wananchi, inyeshe mvua, liwake jua, Al Hilal hawatoki.
Ehe.
Njooni kwa wingi, tuteteme kwa pamoja. Hii show sio ya kukosa mpaka nusu finali.
Hii show sio ya kukosa.
Mpaka nusu finali.
Mbona safari mna mwamko tofauti na miaka mingine?
Ndo tumerudi, ndo Yanga ya GSM. Na tukiwaambia Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu ni dude kubwa yani. Yanga haitafungwa na mtu yoyote, Yanga itafungwa na mahakama ya Kisutu tu. Yanga haiwezi kafungwa na mtu yoyote. Hii Yanga ya GSM, Yanga ya vijana inaongozwa kuanzia msemaji wa Yanga wote vijana. Wewe uje tulinganishe na hawa Simbilisi, hawa Mabate FC, sisi Yanga, sisi timu kubwa sisi. Sisi ndo wa kwanza kuzaliwa hapa Tanzania.
Baba mpaka umejichora jina la rais.
Huyu ndo kiboko yao huyu. Toka ingia hawajawahi kutufunga au makolo. Kila wakija tunawapakata, kila wakija tunawapakata. Na tarehe 23 tunawapakata, tunachukua usukani pale juu, tunaonyesha jinsi ya kuongoza ligi. Sio unakaa kileleni kwa goli moja, unatamba, unaenda baa, unakunywa bia, tunaongoza ligi kwa goli moja. Watu tumeongoza ligi kwa mapointi 10 yule. Kama mashabiki walikuja uwanjani siku ile nusu uwanja tukampiga mtu goli 6 pale uwanjani. Mayele akapiga goli 6, 3 zikawekwa mfukoni na marefali. Mashabiki wakijaa humu uwanjani Jumamosi, Mayele anaondoka na mpira mitatu.
Anaondoka na mipira
Anapiga hat-trick, anapiga goli 9 yeye peke yake, goli 9.
kwenye Kariakoo Derby.
Anapiga goli 9 yeye peke yake pale kwa Mkapa. Mayele ni mtu mkubwa, ndio maana leo mazoezi ya leo umeona wamemkaba juu watu 7, akasema leo ni mazoezi. Uwezo ukatumia nguvu kubwa kwenye mazoezi wakati unajua Jumamosi mpira mmoja wa kafu ukichukua mmoja una thamani ya milioni 3.
Bwana nikushukuru.
Fresh.
Pamoja.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.